Mfuko wa Rais wa Kujitegemea umetoa mkopo wa shilingi milioni 2 kwa kikundi cha vijana 10 cha Amua Kuacha Dawa za Kulevya Mkudaku cha Kigogo Manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kujishughulisha na masuala mbalimbali ikiwamo ya biashara na ujasiriamali ili kujikwamua kiuchumi. Mkopo huo ulikabidhiwa na mkurugenzi mtendaji wa mfuko huo Haigath Kitala alipokutana na wanakikundi hicho makao makuu ya ofisi hiyo jijini Dar es Salaam.
Leo ulikuwa unatoa mkopo wa shilingi milioni 2 kwa kundi maalum ambao walikuwa ni watumiaji wa madawa ya kulevya vijana 10. Lakini kabla wiki 3 zilizopita pia tulitoa mikopo kwa vijana 10 tena ambao pia walikuwa ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Vijana hawa wameacha matumizi ya madawa ya kulevya, ndio maana tunawapa mkopo sasa ili waweze kurudi katika maisha ya kawaida nao wakapate kuwa wajasiriamali, wajenzi wa uchumi wa taifa letu, na pia baadaye waweze kuwa ndio walipa kodi wetu. Kwa hiyo tumeona hili kundi litakapokaa vizuri, wao pia watakuwa ni walimu wa wengine ambao walikuwa wanatumia madawa kulevya. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba yeye anapenda vijana wote, wanawake, wanaume, Watanzania wote kwa pamoja, kila mmoja kwa wakati wake aweze kushiriki. Ndio maana hili kundi hatuwezi kuliacha mbali likateketea, nalo pia liweze kujenga taifa letu.
Mfuko huo ulianzisha mikopo kwa makundi maalum ambayo yanahusisha walemavu na vijana wanaoishi katika mazingira hatarishi, pia ukiwa na dhamira ya kuwasaidia vijana wanaofanya shughuli hatarishi kuachana na kufanya shughuli zilizo rasmi. Mlezi wa kikundi hicho, Mchungaji Richard Hananja, alimshukuru Rais John Magufuli kupitia mfuko huo, kwani ameonyesha nia njema ya kuwasaidia vijana waliokumbwa na matatizo mbalimbali.